Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama kawaida, kuweza kusogezea visa, mikasa na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea. Sasa hivi tuko na mama yetu hapa, Mama Salama. Anao muda kidogo ambao anataka kuweza kutusimulia yale machache ambayo yametokea. Kama unavyomjua, huyu ni mama ambaye mara nyingi huwa anatupasha habari ambazo zinatokea katika maeneo mbalimbali, hususan ule upande wa pili. Yeye anataka kuzungumzia kuhusiana na kisa cha mamake na Latifa kuweza kupewa matiti, kuongezewa mtu ana matiti manne, na nataka kuzungumzia kidogo hapo ilikuwa kuwaje na nini ambacho kinaendelea katika familia ile. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya kwako?
Safi.
Okay, mama, tumetoka kwa mamake na Latifa hapa, tumeweza kuzungumza machache kuhusiana na vile ambavyo aliwekewa yale matiti, na sasa hivi inasemekana kwamba amekwisha kuanza kupata tiba kutoka kwa wachungaji, ameongeza mashehe pia na baba yake pia, babake na Juma yuko njiani anakuja. Vipi, umelisikia hili
Kwa kusikia nimelisikia kwanza, sasa hivi umesahau nimeongeza nickname nyingine inaitwa Mama Salama aka Komesho.
commercial?
Nataka niwakomeshe watu kama yeye wasiojielewa.
Mm, mm, mm,
Hujui bibi yule hajielewi. Anasema eti mimi ndo nimesababisha, nimecheza mchezo yule dada alogwe.
mm, mm,
Hasa mimi unaendaje kumloga mtu ambaye hajakukosea?
mhm,
Unakurupuka tu, japo ndio wachawi hawanaga formula wakitaka kufanya jambo lao.
mm, yeah, yes,
Ila sasa sio kwa hivyo anavyosema yeye. Na ndio maana namwambia mimi naitwa Mama Salama aka Komesho, na safari nitakukomesha wewe bibi.
Comment.
Usojielewa. Wewe mumeo anakuja, kaa utafakari utaongea naye nini. Si unaelewa wewe bibi usokuwa yani usokuwa na haya.
No. Mm,
Uso umekushuka, mena minyonyo ukaongezewa juu, tafuta eka eka.
mm.
Ila mimi unachonishangaza wewe kunipa lawama zisizo saizi yangu. Wewe umeshapewa manyonyo yako uhangaike nayo. Tafuta suluhu ya manyonyo yako. So unakaa una discuss watu, oh mimi Mama Salama, Mama Salama nimekufanya nini? Na trendisha kweli, lakini sio hayo unayosema wewe, unataka kuzidisha ili povu liendelee kunitoka. Si unanielewa? Najua kabisa habari zangu unazo na uchizi wangu unauelewa vizuri tu. Sasa kaa kwa kutulia bibi.
Sasa mama, kama ishu ni kuweza kusaidia, ishu ni kuweza kutrendisha, mwenzenu tayari yupo katika hali mbaya sasa hivi. Kwa nini msiangalie namna ya kumsaidia aweze kuondokana na ile hali ya kuwa na matiti manne, hali ambayo si ya kawaida kwa binadamu? Wewe unaendelea kutrendisha, huoni kama mnakosea?
Ndo alitakiwa ajiongeze.
Mhm.
Si unaelewa?
Yes.
Ajishushe aende kwa yule alomfanyia tukio ili amsaidie kuutua ule mzigo.
Mm. Mm.
Lakini yeye ananing'ang'ania mimi.
Mm.
Kwa hiyo mimi ndo anataka aforce mimi ndo nikaombe msamaha ili mimi nijitoe. Sijitoe kistaili hiyo bibi. Si unaelewa? Wewe komaa na alokufanyia.
Mm.
Ila kama unatafuta kiki kupitia kwa Mama Salama ndo nikakufanyia hivyo mafekeche, sio kweli.
Mm. Aha. Sawa. Sidhani kama anatafuta kiki, anaangalia namna ya kuweza kujiokoa. Na tumesikiliza hivi karibuni kama nilivyokuambia kwamba ameita mashehe pamoja na wachungaji. Ni jitihada ambazo anaweza kuzifanya hizo. Unamshauri nini kuhusiana na hicho alichokifanya?
Hajafanya jambo baya katika kujitetea.
Mm. Mm.
Hajafanya jambo baya.
Mm.
Kafanya jambo gumu na Mungu amsaidie, mausi au mashehe wapige dua zao, basi apone.
Mm. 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 Mhm.
Lakini sasa akisema yeye anataka kutumia watu, kuiongelea hiyo kupitia watu, anaharibu.
Mm. Mm. Kwa nini anaharibu?
Anaharibu kwa sababu anataka kupanikisha vitu, labda na mimi nichafukwe, na mimi nikatafute mazingira yangu nijue namfanyaje.
Mm.
Lakini mimi sina muda huo, sitaki kufanya hivyo. Anachotakiwa ajielewe yeye, akajishushe aende kwa mlengwa wake au mashehe kama watapiga dua zao, akapona, basi heri pia.
Mm. Mm. Sawa. Kama mashehe watapiga dua zao ni heri pia. Kingine kinachotushangaza ni kwamba baba yake na Juma anarudi pia. Na baba yake na Juma tunamjua, si upande wa shehe, si upande wa mchungaji. Ni mtu wa dawa za mitishamba. Vipi hili unataka kulichukuliaje wewe?
Yule baba akija ndo atatoa suluhu, kwa sababu yule baba naye si wizanga wizanga, yule mambo ya juu ndo anayaweza kupaa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo yule baba akija ndo atatoa suluhu, kwa sababu yule baba yeye anachotaka mambo yaende sawa, na ndio maana anatumiaga nguvu zake za giza kuweka mambo sawa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kama anarudi pia tutashukuru, atataja ili issue imesababishwa na nani, au kama mke wake kweli kamfanyia figisu, anajua yeye atakapodondoka hapo huyo baba Juma.
Mm. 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 Ndio, ndio. Ndio, ndio. Mm.
Anajua yeye atakapodondoka Baba Juma. Okay. Kuhusiana na mwanaye Latifa, hajaonekana toka matatizo yanaanza mpaka sasa hivi. Na yule ni swaiba yako wewe, ni shoga yako mkubwa kabisa wewe. Mmeplani nini hapo kwa ajili ya kuweza kuiangamiza ile familia wewe pamoja na Latifa?
Sijaplani chochote kuhusiana na hilo.
Mhm.
Latifa amesafiri, hayuko kabisa hapa.
Mm.
Niliwaambia kuna biashara zake amepeleka, ila kijiji alichopeleka ni kijiji ambacho kina matatizo ya network.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akiwaga kule hana simu kabisa.
Mm.
Kwa hiyo atakaporudi inshallah ataongea, lakini mimi sikusema ni usemee moyo wa Latifa, sijawasiliana naye tangia tukio limetokea.
Mm. Mm. Mm.
Sijaongea naye tangia tukio limetokea.
Mm. Mimi naweza nikakuomba kitu kimoja.
Ehe.
Fanya jitihada uweze kumsaidia yule mama na sio kumtrendisha.
Mama yupi?
Mamake na Latifa.
Alivyonitrendisha mimi napeleka dawa kwa mwanae au najizima data?
Ah.
Akukutrendisha mimi napeleka dawa kwa mwanae?
Katrendisha.
Sasa kilikuwa kinamuuma kipi? Zile dawa alikuwa anaambiwa ameze na yeye.
Kwa nini usimsamehe?
We, watu hawasamehewi hivyo babu.
Kwa nini?
Ah, sio hivyo. Mitrendisho tu.
Mm.
Kama unanichukia chukia.
Mm.
Na mimi ndo nishaambia nimetoa nickname mpya. Mama Salama aka Komesho. Na maana mtaa mzima unajulikana mimi Komesho.
Commercial.
Yaani nitakapopita Bluetooth ziko on, data zote ziko on.
Mm. Mm. Mm.
Yaani nikipita nyuma ya dirisha lako tukiwa nimepita raundi mbili, jua kabisa data zangu zishanasa.
Mm.
Kwa hiyo niko live.
Alafu mama ujue wewe unawatrendisha tu wenzio hawajawahi kukupata hayo. Kipindi kile cha miguu ya ng'ombe umewatrendisha haijakupata. Sasa hivi issue za matiti unatrendisha haijakupata. Akikupata unajisikiaje?
Nitajisikia vibaya kama itakuwa imeniuma sana, na nitajisikia vizuri kama itakuwa wanatrendisha uongo.
Mm. Mm. Kwa hiyo kama utatrendisha uongo utajisikia vibaya.
Alafu nitakuwa sijali wala nini, wananijua. Wao wanajua Komesho.
Mm.
Sijali, yani sijali.
Unatulia tu. Kibosi.
Wao wanatrendisha, mimi ndo naingia road kibosi.
Mm.
Alafu natembea, mimi sijifichi. Kwa nini nijifichi?
Amna bwana, amna bwana.
Sasa hiyo mitrendisho ishakuwa live.
Mama Hadija alishawahi kukomoa bwana.
Sijifichi. Alinkomale kunikamatisha pale kwenye nani, kwenye harusi.
Alikuwa kuna tisha vile.
Ah, vile vya kawaida tu, mbona aliweza kidogo, kuna saa ananiweza, kuna saa ndo hivyo.
Mm. Kwamba vidawa vinakuwa vimeshaisha.
Na ipo siku nitakuja na kinga yangu live muione, maana naona kama hamnielewi.
Sasa hivi unapoendelea kusema bwana, ipo siku bwana watakupiga matiti manne sasa. Mwanzo kapigwa mawili, utapigwa manne, unakuwa naye sita jumla.
Sijui, labda watajaribu.
Uogopi?
Sina baya mimi.
Unakuwa nayo kibao kama nguruwe.
Wala sijali. Hata wakiamua kuniwekea kama paka kila eneo au mbwa, watajijua wenye.
Okay, sawa. Na kuhusiana na yule mama sasa ambaye amemgeuza mwenzie, vipi? Yule naye unamtrendisha au ni rafiki yako?
Sina urafiki naye, ila kwa sababu tu ya ushashambi wangu nilijikuta tu nimejiunda urafiki naye, lakini sina urafiki naye yule bibi, sina shobo naye, sina mazoea naye.
Mm. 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 Mm.
Kwanza nimemwona naye kama vile mnafiki mnafiki tu, kwa sababu kuna saa kuna vitu aniweki wazi, ananificha ficha.
Mnafiki vipi? Mm.
Kwa hiyo mimi nataka vitu niwekwe wazi.
Mm. Mm.
Nishaamua kulitrendisha jambo langu.
Mm.
Nikitaka habari kutoka kwako nipe.
Mm.
Habari zako wewe unanificha ficha.
Mm.
Mimi mambo ya kufichana fichana ndo sipendi. Mimi unafiki unafiki pia sipendi. Sio atakuwa amenielewa.
Anaogopa bwana, pengine akija kusema unaweza ukamzunguka ukaenda kwa mganga wake, maana wewe si unajua tena bwana haya mambo ya shirki shirki unayapenda sana.
We kaka, nina waganga mimi mpaka naumwa.
Eh. Eh.
Hapo ninapokuambia juzi nina namba mpya Nigeria.
Mm.
Yaani mpaka Nigeria mimi kibosi.
Eh. Kwa hiyo una waganga kama timu ya mpira vile.
Yaani kama wote.
Eh.
Nikitaka leo kujisikia niende kwa huyu, nimemisi tiba za huyu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani mimi ni mtu mkubwa, wakubali hilo.
Mm. Aha. Aha. Eh. Sawa bwana. Na sasa hivi tunavyoelekea mwishoni, kuna jambo lipi ambalo ungeweza kulizungumzia hapa kuhusiana na hilo jambo ambalo limetokea huko?
Mimi tu nataka nimwambie Mama Latifa, mtafute mchawi wako ndo uanze kuongea.
Mm. Mm. Mm.
Na kaa chini tafakari hiyo maziwa yako inayotoa mimaji utaifanya vipi?
Mm. Okay. Mama Latifa, mtafute mganga wako ukaongee naye. Kaa chini utafakari maziwa yako yanayotoa maji utayafanya vipi. Ndivyo ambavyo anamaliza hapa mamake na Salama. Kama ni mara yako ya kwanza, basi endelea kuwa pamoja nasi kwa kusubscribe, like, share na kutana notifications. See you the next time.